Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza ACP Ramadhan Ng'anzi amezungumza na vyombo vya habari kuhusiana na tukio la kuteketea kwa moto kwa baa maarufu mkoani Mwanza, The Cask, inayomilikiwa na mfanyabiashara maarufu kwa jina la Joel Makanyaga katika eneo la Furahisha inayopatikana katika soko kubwa la kisasa la Rock City Mall.
Majira ya saa 5 kasorobo palitokea ajali ya moto katika eneo la juu la baa hii. Kama mnavyofahamu, baa hii kuna eneo la chini na juu ambako ni kama lounge. Kwa hiyo wakati watu wakiendelea na kupata vinywaji mbalimbali, wakiburudika na vinywaji, eneo la juu ilianza kushika moto, na bahati nzuri walitoa taarifa haraka jeshi la polisi, na jeshi la polisi tuliwasiliana na wenzetu wa zimamoto ambao kwa haraka sana walifika hapa kudhibiti moto huo. Lakini kama mnavyoona, jengo hili limejengwa kwa miti pamoja na mbao kwa wingi, na baadaye ikaezekwa na bati. Kwa hiyo material iliyotumika kutengeneza jengo hili limesababisha udhibiti wa moto huu kuwa mgumu, lakini kwa kiasi kikubwa tunashukuru wenzetu wa kikosi cha zimamoto walifika kwa haraka na kudhibiti kwa kiasi kikubwa moto huu usiweze kuenea katika majengo mengine. Kama mnavyofahamu, hapa kuna jengo kubwa la kitega uchumi ambalo linaitwa Rock City Mall, liko karibu kabisa na eneo la baa hii, lakini bahati nzuri wenzetu waliweza kulidhibiti jengo hilo. Kwa sasa hivi tunaendelea kufanya uchunguzi wa kina kujua chanzo cha moto ni nini, lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi hatujapata taarifa zote za maafa kwa binadamu, lakini vile vile tunaendelea kuwasiliana na mkurugenzi wa baa hii kujua thamani halisi ya mali iliyoteketea, na tutakapopata thamani hiyo basi tutawaitisha na kutoa taarifa kamili ya chanzo cha ajali, thamani ya mali zilizoteketea na baadhi ya vitu vingine vya kiupelelezi ambao ndio tumeanza mara moja usiku huu. Taarifa rasmi tutaitoa tukikamilisha upelelezi. Asanteni sana.
Siwezi nikasema kwamba na maneno mengi ya kuwaeleza Watanzania nini kimetokea. Sisi wenyewe bado tunatafakari kama management ya Cask na kujua nini kimetokea. Hatujui chanzo wala hatujui nini kimetokea. Kwa hiyo labda tujipatie wenyewe muda wa kujua nini kimetokea ili tuweze kuwapa taarifa ambazo zilizo sahihi zaidi. Sidhani kama siku ya leo ilikuwa ni special sana. Sisi kila weekend tunajulikana tunafanya vitu gani. Tuna weekend ambazo zinajulikana ambayo ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na zote tuna matukio ambayo tunafanya, whether ni bendi au ni msanii au ni DJ ambao ametoka sehemu zingine, tunafanya nao kazi. Na siku ya leo ilikuwa ni siku moja ya hizo siku. Tutaanza upya, lakini sasa hatuwezi kujua tunaanza upya kwa staili gani. Hiyo nisiweze kukuahidi sana, lakini sisi tukuahidi kwamba tutaanza upya na wafanyakazi wale bado wataendelea kuwa kwenye himaya yangu, kwa sababu nimekuwa nao kwa miaka 5 na wengine nimekuwa nao kwa miaka 7. Kwa hiyo mwisho wa siku tumekuwa kama familia. Hatuwezi kusema kwamba tunaachana kwa sababu kuna moto umewaka. Nitaangalia namna ambayo tunaweza tukakaa pamoja na kuangalia jinsi ya kuanza upya pamoja.
Tulipokea wito wa tukio Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tukio la moto wa klabu, bar na restaurant ambalo ni jengo lenye ngazi moja, yaani na level moja juu, ambao moto ulitokea katika hiyo ngazi ya juu. Lakini Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa upande wa wilaya ya Ilemela, gari kutoka Nyakato lilifika kwa wakati, lakini wakati huo kutoka Nyamagana nao lilifika kwa wakati, lakini pia tukaongeza nguvu pia kutoka airport, kwa magari yote yalifika, yalikuwa mahali hapa kwa ajili ya kudhibiti huo moto, na tunashukuru kwa kiasi kikubwa kazi imefanyika na moto ulidhibitiwa kwa wakati na kwa kiasi kikubwa kama mnavyoona, kwa sababu ya hali ya nature ya ujenzi, yaani asili ya ule material ya ujenzi yaliyojengwa yana sapoti hali ya kuwaka kwa moto kwa haraka zaidi. Lakini kwa kushirikiana vikosi vyetu vyote katika maeneo ambayo nimeyataja, tukafanikiwa kuudhibiti huo moto, haujaweza kuleta madhara katika eneo hili la biashara kama unavyoliona kwa maeneo mengine, isipokuwa eneo hili hili ndio limeathirika kwa kiwango kikubwa. Lakini zaidi ya hapo, madhara kwa binadamu mpaka sasa hivi hakuna madhara yoyote kwa binadamu isipokuwa mali na hali unavyoiona.